Mkutano wa pili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unatarajia kuanza hivi karibuni mjini Dodoma, ambapo utatanguliwa na uteuzi wa kamati za kudumu za Bunge na uchaguzi wa wenyeviti na makamu wenyeviti wa kamati hizo. Vikao vya kamati vitakuwa mahususi kuwaeleza wabunge majukumu, wajibu, kazi na mipaka ya kazi za kamati, ambapo pia kutakuwa na majadiliano ya mpango kazi wa kamati unaoishia Juni mwaka 2016. Victoria Patrick kutoka Dodoma anasimulia zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, mkuu wa kitengo cha elimu, habari na mawasiliano Owen Mwandumbya anaweka wazi ratiba ya vikao vya Bunge.
Kanuni ya 111 inasema kutakuwa na mkutano wa bunge wote ambao unaweza kuitishwa na spika siku moja kabla au wakati wa mkutano wote wa bunge. Mbili, inasema mkutano wa wabunge wote utajadili masuala yenye maslahi kwa wabunge na utaipa serikali fursa ya kutoa taarifa mbalimbali kwa wabunge kuhusu hali ya nchi kwa ujumla. Sasa kwa kutumia kanuni hiyo ya 111, bunge limetenga siku mbili kuwa na mkutano wa wabunge wote, siku ya Ijumaa na Jumamosi. Lakini siku ya Ijumaa na Jumamosi kutakuwa na mkutano wa wabunge wote, ikiwa ni sehemu kwa wabunge kufahamishwa baadhi ya masuala mbalimbali yanayohusu bunge kwa ujumla na majukumu yao kama wabunge. Sasa kama mnavyoona kwenye ratiba tumeeleza baadhi ya majukumu ambayo wabunge watafahamishwa, watapata fursa ya kuelimishwa kuhusiana na masuala hayo. Hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 111.
Aidha, Mwandumbya anasema kutakuwepo na mabadiliko katika kamati za kudumu za Bunge. Pause.
Kamati ya kudumu kamati ya bunge ya kudumu ya huduma ya maendeleo ya jamii imeundwa. Hii imeunganishwa na kamati iliyokuwa maendeleo ya jamii na kamati ya huduma za jamii. Tumeelewa eh? Alafu kamati nyingine ambayo imeunganishwa ni ile ambayo ni kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Awali ilikuwa ni kamati moja ya ulinzi na usalama na kamati ya mambo ya nje. Sasa hivi imekuwa kamati moja. Kwa hiyo ndio maana tunakuja pale inabaki pale pale kamati zinakuwa 18. Alafu kamati zilizofanyiwa marekebisho madogo kwenye majina ni kamati ya viwanda, biashara na mazingira. Mwanzoni ilikuwa inaitwa kamati ya viwanda na biashara. Kamati nyingine ni kamati ya ardhi, maliasili na utalii. Mwanzoni pale ilikuwa inaitwa kamati ya ardhi, maliasili na mazingira. Na kamati nyingine ni kamati ya utawala na serikali za mitaa. Hii imetokana na kamati iliyokuwa kamati ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, kama mnaikumbuka. Lakini kamati zingine zote zimebaki kama zilivyo. Hii ni pamoja na kamati ya uongozi, kamati ya kanuni, kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge, kamati ya katiba na sheria, kamati ya kilimo, mifugo na maji, kamati ya miundombinu, kamati ya nishati na madini, kamati ya budget, kamati ya masuala ya ukimwi, kamati ya hesabu za serikali za mitaa yani LAC, na kamati ya hesabu za serikali yani PA. Kamati ya bunge ya sheria ndogo, hizi ni mpya, na kamati ya kudumu ya bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Hizi ni kamati mpya mbili.
Siku ya Jumatatu ya tarehe 25, siku moja kabla ya kuanza vikao vya Bunge, wabunge watapata maelezo kuhusu mpango wa taifa wa miaka 5 unaokusudiwa kutekelezwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.